Endelevu. Kila unapoamka kabla ya kufanya biashara zako, kabla ya kutoka nyumbani, basi hakikisha mazingira yako yale yanakuwa masafi na salama ndipo uondoke. Na kwa nini tunafanya usafi na tunahimiza kufanya usafi kila siku? Hii ni kutokana na kwamba asilimia kubwa ya magonjwa ambayo tuko nayo sasa hivi ni yale ambayo yanasababishwa na uchafuzi wa mazingira, kama vile ugonjwa wa kuhara, tuna ugonjwa wa polio. Kama mnavyojua kwamba tunaenda kwenye kampeni ya kutoa chanjo ili kuwakinga watoto dhidi ya polio, lakini changamoto kubwa ni matumizi mabaya ya vyoo. Kwa hiyo ndio maana tunajitahidi sisi kama ofisi ya afya kuendelea kuwahamasisha wananchi na viongozi wote kuendelea kuhakikisha kwamba kila kaya inajenga choo bora na kukitumia, sio kujenga tu na kukiacha alafu bado tunaendelea kujisaidia maeneo ya wazi. Tujenge vyoo vizuri, tuvitumie, lakini pia tuhakikishe vile vyoo vyetu vinakuwa na maji ya kunawa na pamoja na sabuni pale nje, ili mtu atakapojisaidia pale basi aweze kusafisha mikono yake vizuri na kile kinyesi kiweze kutoka kwenye mikono yake, ili asiweze kwenda kuchafua sehemu nyingine. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi wa Kalambo ili suala la usafi liwe ni endelevu. Tusichukulie tu kwamba usafi ni siku za matukio tu, hapana.
Na kwa mtu yeyote ambaye atakutwa anaendelea na shughuli zake binafsi wakati ni muda wa kufanya usafi, kutakuwa na faini ambayo itakuwa ni kiasi kisichopungua shilingi 50,000, kwamba uchafu upo kwenye maeneo yake, yeye anaendelea na shughuli zake bila kushiriki moja kwa moja kwenye usafi.
Watumishi pia wa umma na jamii kwa ujumla tunatakiwa kuhamasishana kwa kushirikiana na viongozi wetu akiwemo mkurugenzi pamoja na afisa mazingira wa wilaya kwa ajili ya kuhamasishana wananchi wote wao wanakutana kila siku ya mwisho wa mwezi au kila siku ya mwisho wa wiki kwa ajili ya kusafisha mazingira na kuyafanya mazingira yawe masafi kwa ajili ya kuondoa vihatarishi vyote na vitu vyote ambavyo vinaweza kuchangiwa na uchafuzi wa mazingira.
Matukio haya kwa hii miaka ya karibuni imekuwa ni kama tunayafanya kwa zimamoto hivi. Sasa ni muhimu sisi katika wilaya yetu ya Kalambo tutengeneze utaratibu, na kimsingi utaratibu ambao ninauelekeza kuanzia sasa ni kwamba kila inapofika Jumamosi ya mwisho wa mwezi ni lazima kila mmoja kwenye mazingira yake, wanaofanya kazi katika hospitali, wanaofanya biashara kwenye maeneo ya biashara, kwenye makazi binafsi, kila mmoja na familia yake katika eneo lake la makazi, iwe ni siku ya kufanya usafi kuanzia saa 12:30 asubuhi mpaka saa 3 asubuhi.